Watukufu Islamu, mama yake mtume wetu Muhammad, Bibi Amina binti Wahab alikuwa anatambua, na nikupeni kidogo historia hapa, itabidi ili upate kutambua namna gani alikuwa anatambua. Bibi Amina mtoto wake, lete kamata. Bibi Amina mtoto wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomzaa, baada ya siku mbili tatu mbele, walitoka watu kutoka Bani Saad. Alitoka Bibi Halimatu Saadia, akaja na mume wake anaitwa Saad ibn Bakri, wakaingia mpaka Makka, wakawa wenye kuwachukua watoto wanakwenda kuwalea kule Bani Saad. Ni kawaida watoto wa Makka wanakwenda kulelewa shamba, wakati huo Bani Saad ilikuwa ni shamba. Kwa hiyo walikwenda Bibi Halimatu Saadia pamoja na mume wake kwenda kumchukua. Wakati wamemchukua wameenda kumlea kule, ikapita kipindi Mtume amejiliwa na malaika wawili, Mikail pamoja na Jibril, akiwa na umri wa miaka 4 Rasulullah. Kule wakampasua moyo wake, wakaurejesha moyo wake baada ya kuusafisha. Mtoto wa Halimatu Saadia akaenda kumpa taarifa mamake, akamwambia nimemwona Muhammad kajiliwa na watu, wamempasua kifuani mwake, wamemtoa. Sasa Bibi Halima akaogopa yule mtoto asije akafa mikononi mwake, akamchukua na kumrejesha kwa mamake. Sasa mama Bibi Amina alikuwa anatoka kuelekea Madina, anafunga milango, anamkuta Bibi Halima amemkamata mtume wetu Muhammad mzobe mzobe, anamrejesha, anamwambia mchukue mwanao, ameishinda, siwezi tena, naogopa sija kafa mikononi mwangu. Sasa Bibi Amina akasema, wallahi mtoto wangu huyu atakuja kuwa na jambo baadaye. Alisema inna libni hadha la yakunu lahu sha'nu min ba'd, mtoto wangu huyu atakuja kuwa na jambo hapo baadaye, siku za mbeleni. Kwa hiyo mimi kipindi nimembeba huyu mtoto, kwanza wallahi sikuwahi kubeba ujauzito mwepesi kama ujauzito ule. Alafu akasema tena, na kipindi nilichomzaa ilikuwa ninatoka miangaza mikali katika sehemu yake aliyokuwa anatoka yule mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anasema hakuwahi kulia isipokuwa amelia ndani ya sekunde 5 tu. Alafu anasema tena baada ya pale akakamata mkono wake mtoto wangu chini katika ardhi, akawa amebeba mchanga kana kwamba anatueleza minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Anasema nikamchukua mtoto wangu nikampeleka kwa wale ambao wanawatengenezea watoto mapoti, lakini yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kulalia watoto, sio haya mapoti yanatumika kwa ajili ya watoto kwendea haja. Walikuwa wanatengeneza wanawake saizi ya mtoto yule. Basi hawa wanawake wenye kutengeneza mapoti wakalala na mtume wetu Muhammad kwa siku nzima, wanamtengenezea structure ya poti lake. Wanaamka asubuhi, wamemlaza katika lile poti, wanalikuta limepasuka pande mbili, kipande huku kipande huku. Wakaenda mbio katika nyumba ya Bibi Amina, wakampa taarifa Bibi Amina. Bibi Amina akamwita babu yake Mtume Abdul Muttalib, akasema, akamwambia wasikilize wanawake wanasemaje. Wanawake wakaeleza ile hadithi, halafu bwana yule akasema wallahi inna libni hadha lahu sha'ni, huyu mtoto atakuwa ana jambo tu baadaye. Akawaambia wale wanawake, faktumna lahu, naomba mulifiche ili jambo mliloliona. Faktumna lahu, yani lificheni jambo ambalo mmeliona. Kwa Bibi Amina alikuwa anatambua, na Mtume alikuwa anasema wa ru'ya ummi hina humilat bi, mamangu alipokuwa amenibeba mimi, jaathu almalaika, jaaha almalaika, alijiliwa na malaika. Yule malaika akawa anamwambia kwenye usingizi wake, amelala katika usingizi, anamuona yule malaika, anamwambia ya Amina laqad humilti bisayyidi hadhihi al-umma fa idha waqa'at fi wajhi al-ardi faquli lahu u'idhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yazudu kull, anasema yazidu kulla ahid hatta atahu qad ata, hatta arahu qad ata almashahid. Anasema utakapomzaa mtoto wako muombee dua kwa Mwenyezi Mungu, huyu mtoto ni bwana wa huu umma. Kwa hiyo Bibi Amina alikuwa anatambua mtoto wake atakuwa na jambo baadaye, hakutambua mtoto wake atakwenda kuwa na utume baadaye. Tufahamu kitu hicho. Ametambua atakuwa na jambo huyu mtoto baadaye, lakini hakutambua ya kwamba anaelekea kuwa mtume. Na alisema Mtume, mamangu mimi alipokuwa amenibeba, raat, alikuwa anaona anna kusura Sham, makasri ya Sham yanaleta miangaza mikali pale alipo, yakiwa na yeye yakimzunguka. Mtume amesema Wa ru'ya ummi hina humilat bi annaha ra'at dhiyaa qusur ash-Sham taduru min bainiha, makasri ya Sham miangaza yake inamjia yeye pale alipo. Hii alikuwa anaona ishara mbalimbali kwamba mtoto wake atakuwa na jambo hapo baadaye. Wallahu a'lam. Naam.